Ya jitihada zinazochukuliwa na serikali, imeonekana bado jitihada hizo hazisaidii kutokana kwa kuzagaa kwa baa za ulevi kuwa karibu na makazi ya watu. Yameelezwa hayo na katibu wa kamati ya maadili Zanzibar Abdalla Mnubi Abasi, ambaye pia ni mwanaharakati wa kupinga vitendo vya udhalilishaji nchini, amesema kijiji cha Shakani kimeathiriwa na vitendo viovu vinavyotokana na baa ya Minazi Mikinda iliyomo ndani ya shehia hiyo.
Na tumefika katika kijiji cha Shakani leo baada ya kupata malalamiko ya siku nyingi ya wananchi wa Shakani na vitongoji vyake juu ya baa ya Minazi Mikinda iliyokuwepo Shakani, ambayo hii baa hii imekuwa ni kero kubwa sana kwa wananchi wa huku kuhusiana na masuala ya ulevi, ngoma na biashara za ukahaba ambazo zimekuwa zimeleta shida sana kwa wananchi wa Shakani. Sisi kama kamati tufike hapa, lakini sasa hivi hali imezidi kuwa tete kwa wananchi hawa.
Kaimu sheha wa shehia Shakani Jumanne Mshiba amethibitisha kuwepo kwa kadhia hiyo, hali ambayo inapelekea kukiukwa kwa maadili ya Kizanzibari. Sambamba na hayo, ameiomba serikali kuwasaidia ili kuepukana na tatizo hilo.
Tuna baa ya muda mrefu iko kitongoji cha Minazi Mikinda, shehia ya Shakani, na baa hii inamilikiwa na Bwana Mremi maarufu Mchaga. Kwa kweli shehia ya Shakani ilikuwa imepata mtikisiko sana, hususani karibu vitongoji vinne viliokaribiana na ile baa. Wananchi wakalalamika sana kwa sheha. Kabla ya huyu wa sasa bado kaimu sheha Shali, kwa sababu palikuwa panaenda mwenendo ambao hauridhishi kwa wananchi jirani na hata kishehia. Bwana alikuwa anachukua mamlaka ambayo huduma za pale za Kibaha zilikuwa zinakiuka maadili. Siwezi jua watoaji wa taratibu hizo huko serikali kuu, lakini kwa kweli kwa sisi kama wananchi ilikuwa inatukwaza sana. Baada ya kuweka kikao cha wananchi, wananchi 80% wakaonyesha ile baa bora iondolewe kulingana na mwenendo, tunaathirika sana sisi wananchi. Sababu kadri ya mambo yanavyokwenda, vijana ndo hao, vijana wetu sisi wenyewe na wengine wanatoka ng'ambo na sisi, na hao ndo wanaotuathiri. Maovu yote, matukio yote yanayoathiri Shakani basi yanatokana na wananchi wa nje na shehia. Kwa sababu polisi jamii wakifanya kazi yao, wakija wakiwadhibiti, akiulizwa mtu anasema mimi natoka Kwarara. Chanzo nini? Tumeingiliwa na changamoto ya hawa naita sijui madada poa. Mimi natoa ushauri wangu kupitia sheha wangu kwa serikali, naomba ituangalie kuhusu hilo, inatuathiri sana hata kiutendaji.
Kwa upande wao, wakazi wa shehia Shakani wanalia na hali hiyo kutokana kwa watoto wao kuiga mambo yasiyoendana na maadili, pamoja na kuiomba taasisi husika kumchukulia hatua mmiliki wa baa hiyo.
Kwa kweli tuna kero kubwa kwa sababu kwanza baa iko karibu na majumba ya wananchi, lakini pia baa ina ndani yake kuna pombe hizo haramu ambazo zinauzwa, lakini pia kuna aina ya wanawake wanaojiuza akina mama poa maarufu vijoti, ambao hasa sasa hivi wamezagaa sana. Kwa hiyo watoto wadogo na kina mama pia kuna uharibifu mkubwa wa baa hii kuwaharibu watoto, wanakwenda wanaiga mambo kama hayo maovu maovu, wengine watoto wadogo, watoto wa shule. Kwa hiyo tunakuwa hatupati watoto. Kama mimi nikiwa ni mwalimu jirani wa baa hiyo, kwa hiyo watoto wengi wakati mwingine wanaelekea huko, na yanakuwa yale malengo na makusudio ya vijana wetu hayapatikani kutokana na kero ambalo. Lakini pia kuna kero kwa wale wananchi wanaokaa karibu karibu, wakati mwingine mangoma, ingawa mangoma kapunguza kidogo sasa hivi, lakini zipo ngoma, maulevi. Kwa hiyo tuna kero kubwa la baa ya Minazi Mikinda, ikiwezekana tunaiomba ifutiwe hasa usajili wa baa hii. Hatua tuliwahi kuzichukua, tuliwahi kwenda mahakamani kupinga vibali vya baa hii, lakini kwa kuwa Yeye ni maarufu na ana uwezo fulani, ikawa kipingamizi kikubwa, wakati mwingine analishiza ili baa iendelee kudumu. Kwa hiyo tulichukua hatua za kwenda kupinga, lakini tulikuwa hatushindi kesi kutokana na kwamba sisi wananchi tulikuwa tuko, sauti zetu ziko chini, yeye kidogo yuko juu kifedha. Tulizichukua hatua hizi si mara moja wala si mara mbili kwenda kupinga asipewe kibali.
Hamida Mohamed, Riyadh TV.